Inamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, mie paka ni mawazo wo, wo. Mie paka ni kuwaza waza, we unaenda, naenda kama ile njia yako wenda, kama ni maisha yako fata, we dada relon, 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 Jesus way. Relon, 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 Jesus way. Leo paka ni mawazo wo, wo. Hapo naliacha oh. Kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Relon.
Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Kuna watu wengi ambao wanaweza kushangaa kujiuliza kwa nini jamaa inasema Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, ni lazima tuseme hivyo, sababu neno la Mungu liko wazi.
Inasema ya kwamba katika shida tumshukuru, hata na katika raha pia tumshukuru, sababu ni yeye Mungu alitupa na ni yeye Mungu ametoa, na ni lazima jina lake lisifiwe. Bwana asifiwe. Ikiwa tuko hapa ni kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu, mtoto wetu, shangazi yetu, tate wetu ambaye ameitwa kwa majina la Balongelwa Berta.
Mimi leo naenda tumelakana nawe, nikishafika takutumia mukanda
Balongelwa Berta amezaliwa pa Baraka Mongemonge pa tariki 16 mwezi wa 4 mwaka wa 1960.
wakujulisha minefika buzima. Safari umeumiza
Yeye Berta ama Balongelwa Berta ni binti wa jamaa la Bashi Bilemba, Bilemba bya Msebengi, Msebengi wa Umbelwa, Umbelwa wa Minje.
wende ndugu, kisha masiku kwa nguvu ya Mola tutaonana tena.
Yaani yeye ni Mshiminje 100%, ingawaje mama yake hayuko Mshiminje, lakini yeye ni Mshiminje, Mshiumbelwa, Mshimsebengi, Mshibilemba. Baba ya Berta aliitwa kwa jina la Elengabo Isaya Nkuku. Ikiwa mtoto amekuwa Mshibilemba, Mshimsebengi, Mshiumbelwa, Mshiminje, yaani mzazi wake vile vile alikuwa wa jamaa hilo hilo la Bashibilemba, Bashimsebengi, Bashiumbelwa, pia Bashiminje.
Watu wengine wanasafiri kwa ndege, watu wengine wanasafiri kwa mashua. Watu wengine wanasafiri kwa gari,
Mama yake na Berta aliitwa kwa jina la Salima Masoka Alphonsine.
watu wengine wanasafiri kwa
Mama alikuwa wa jamaa la Balenga Bashalenge.
safari.
Berta kimasomo yeye alisoma hadi paka somo la sita la shule la msingi, yaani ambayo tunaita kwa Kifaransa alikuwa primairien, yani alikuwa na certificat ya somo la sita la école primaire. Berta yeye aliolewa, na ikiwa aliolewa
Juu ya safari, safari, oh, safari umeumiza moyo,
katika kuolewa kwake aliolewa tu mjamaa letu, na katika jamaa letu katika kuzaa kwake alizaa mtoto mmoja tu mwanaume. Hakuzaa watoto wawili, bali alizaa mtoto mmoja tu mwanaume, na mtoto yuko hai, amekuwa naye na jamaa kubwa, amekuwa na watoto hata na wajukuu pia.
kisha masiku kwa nguvu ya Mola tutaonana tena.
Berta katika kusoma kwake hakuwahi kutumika kazi nyingi.
Mimi leo naenda tumelakana nawe,
Yeye alitumika sana ndani ya mashirika mbalimbali, yaani mashirika yalimpokea kutumika naye katika unyenyekevu na juhudi yake kubwa.
nikishafika takutumia mukanda wakujulisha minefika buzima.
Na kia mashirika mamoja ambayo aliwahi kutumika nayo.
Safari, safari umeumiza moyo,
Magonjwa ambayo yanamupitua dada yetu Balongelwa Berta ni magonjwa ya diabete,
wende
na hivi tunaweza kusema ya kwamba hapa duniani tangu tariki za kuzaliwa za dada yetu Balongelwa Berta hadi siku ya kufa kwake, siku ya posho tariki 15 za mwezi huu, amefanya hapa duniani muda wa miaka 62.
kisha masiku kwa nguvu ya tutaonana
Ino namwe miomo. Hiyo huo ndio ushuhuda wa maisha ya dada yetu Balongelwa Berta. Kuna neno fupi ambalo tutaongeza pale kuzungumza ni kwamba mara nyingi watu wanapokutana kwenye kilio, masikio yao hayasikie vizuri, yani Pahali pa kusikiliza wanasikia umbalimbali wa yale ambayo yanazungumziwa. Mahabari itaanza zagaa hapa kusema oh, Berta alokwa, Berta alokwa, Berta alokwa. Sisi jamaa tunasema tafadhali, yule wa mahabari kama hayo ajaribu kujituliza, akamate mdomo wake na ashone kabisa. Na zaidi ya hayo, yawezekana Berta amekuwa na deni kwa mtu fulani, tutamuhitaji afike atujulishe ikiwa Berta amekuwa na deni yake ya pesa ngapi, jamaa ikae chini kwa kuweza kuilipa. Na inawezekana Berta amekuwa na yeye amekuwa na deni ya Berta, mtu fulani amekuwa na deni ya Berta, awe na moyo mkunjufu, tutamgoja kwa kufika ili aje alipe hiyo deni, itakuwa ni furaha sana. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu, amen.
Wajomba wanaongezea na kisha kanisa inapita mara moja. Wajomba
Sasa ni marehemu, ni mshiriki wetu wa kanisa la Kimethodisti Huru katika parokia ya Mwemezi Santre Amani. Tulishiriki naye katika maibada, katika kazi za kanisa. Huyu dada alimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ulikuwa mwaka wa 1917 akampokea Kristo. Ulipofika mwaka wa 1975 akabatizwa. Huyu dada ameugua na mara na mara tulimtembelea tukimuombea, na Mungu akaona ya kwamba ni vema amtwae, na Mungu amemtwaa. Siku ambazo ameishi katika kanisa ni miaka 52. Bwana Yesu asifiwe.
aba bafie tunawapatia dakika 2. Bafie Umbelwa Mondial, kisha neno kwa Croix Rouge, kisha Croix Rouge relais communautaire kwa dakika mbili mbili tu.
Kwa kuweza kusherehe sherehe ya ndugu yetu ya mwisho. Sisi ni Lefie Ombelwa Mondiale, kama vile mtangulizi atoka kusema pale, tuko nyumba ya Ombelwa, lakini tuko tena wa jamaa ya Bashimukinje. Na kulingana na ile kundi yetu ya Bafie Ombelwa Mondiale, huyu mama alikuwa njo vice president wangu, mimi njo nilikuwa president na yeye njo vice president. Na tulitumika naye muda wa miaka 3 tangu tuliunda kundi letu. Alikuwa mtu mwenye juhudi, mtu mwenye bidii sana katika kundi. Kwa kweli tumepoteza. Basi kazi ya Mungu haina makosa. Na kulingana kwa hiyo tunasema Mungu amlaze mahali pema kupitia ndugu zetu ambao wengine wanaokuwa mahali pote pale, nao wanasema kama tuko pamoja, tunashirikiana. Mama Berta, hatutakusahau katika kazi tuliyoifanya pamoja nawe muda wote huu wa miaka 3 ambao tulianza pamoja, na kwa leo Mungu ameamua kukuchukua wewe. Ni wa kwanza ndani ya kundi letu tangu tulianza kundi kuanzia Uvira ulimwenguni pote, niseme tulianza kundi chetu pamoja. Ni yeye mtu wa kwanza ambaye ameweza kuacha dunia ndani ya kundi letu. Benu miomo miomo longe. Kwa hiyo tuna huzuni kubwa ya kuweza kuachwa na dada shangazi ambaye tuliishi na wewe siku mingi tukitumika kazi zetu, na hatuwezi kosa kumwimbia wimbo wa kuagana naye. Kwa hiyo mtatusamee kanisa. Na ndio maana nimesema kama muda wetu mmetupatia ni mfupi, tusubirieni tu kidogo tu tuagane na ndugu yetu. Karibuni yeyote ambaye anajisikia kuwa nje tuweze kuagana na ndugu yetu. Karibu.
Bien, bien, bien.
Mon sang Ensemble.
pour l'humanité. C'est possible.
Nzembo tata ayaya nzembo e. Oh nzembo ayaya nzembo ya mawa.
Nzembo tata ayaya nzembo e. Nzembo ayaya nzembo ya mawa.
Nzembo tata ayaya nzembo e.
Niachie space sasa, nitakuwa na
Oh nzembo ayaya nzembo ya mawa.
Nzembo tata ayaya nzembo e. Nzembo ayaya nzembo ya mawa.
Oh nzembo tata ayaya nzembo e. Oh nzembo ayaya nzembo ya mawa.
Nzembo tata ayaya nzembo e. Nzembo ayaya nzembo ya mawa.
So
Crack.
Kikozi.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ebeto ebeto.
Bien.
Ebeto ebeto.
Bien, bien.
Ebeto ebeto.
Bien, bien, bien.
Okay, tunashukuru tena kwa kupewa muda kama na huu. Sisi kama wanamemba wa Msalaba Mwekundu tunafurahi tena kwa kufika muda kama na kushindikiza tena ndugu yetu Berta. Tuliishi naye kabisa, na mwaka wake wa kujiunga katika Msalaba Mwekundu ni mwaka wa 2002 mpaka sasa. Manake alitumika katika chama cha Msalaba Mwekundu miaka 20 na alikuwa mshauri katika chama cha Msalaba Mwekundu. Krike Ensemble.
Crack. C'est possible.
Solferino.
Champ de bataille.
Cric.
Crack.
Position.
Kwa kunja miguu mama.
Croix-Rouge en avant pour la paix du monde. Deux.
Croix-Rouge en avant pour la paix du monde. Sans souci du mal, ne regrettons pas. Car l'univers nous la gardera et la paix nous sera rendue. Soleil, soleil du ciel où la tempête noire, c'est la voix de Jaridina. Solferino, Solferino, fit la base de cette histoire. Je ne vais pas rire compassion. Nuit, jour, nuit, jour, ça vous plaît toujours à ce.
Wasisimuaji tunao mzigo mkubwa wa kukinga raia na magonjwa. Wasisimuaji tunao mzigo mkubwa wa kukinga raia na magonjwa. Wasisimuaji tunao mzigo mkubwa wa kukinga raia na magonjwa. Kwa wote, kwa wote,
Afya
kwa wote.
Afya ni jambo ambayo tulikuwa tunazungumza mara kwa mara tukikutanana na marehemu Berta. Ni jambo yetu kwa sababu kila kikundi kina aina yake ya jambo. Sisi relais communautaire, labda watu watajiuliza relais ni nani? Kila mara tunasikiaka relais. Relais ni kilalo anayeunganisha wanajamii na kituo cha afya. Serikali yetu ya Kongo iliona iunde relais communautaire kwa sababu katika vituo vya afya kuna magonjwa inayozuka katika wanajamii. Magonjwa yote inaelekea wapi? Kwa mganga. Sasa wakaunda kikundi cha warelais communautaire kama vile wapasha habari ya magonjwa inayopatikana wapi? Kwenye vituo vya afya. Mama Berta Elengabo alikuwa mmoja wetu.
Ambaye alijitolea. Mama huyo alikuwa shupavu sana, shupavu sana kabisa. Wengi wanagonjwa kolera, anaamua kwenda ananunua vidonge ku farmasi, anapitisha muda. Wakati anaelemewa na ugonjwa, ndipo sasa wanaita montari kwa haraka. Tunapokea maiti mingi ku CTC, tunaita décès communautaire. Ule vile alifia wapi? Nyumbani. Kuna watu wengi wanakooa muda mrefu. Wakati anakooa, relais communautaire amwambia mama, kikohozi yako ni lazima itaenda sehemu fulani upate matunzo. Dada Berta alikuwa anatumika ile kazi, lakini kuhimiza mgonjwa anakuambia mimi sina pesa, lakini kikohozi yako ilombi pesa. Kusimamisha mtu pale kwa kufata dawa kwenye hospitali ni vigumu. Ndio maana tulimba hii wimbo, wasisimuaji tunao mzigo mkubwa. Kuna wengi wanatutukana, tunamsaidia mawazo namna gani atajilinda yeye na jamii yake. Ingekuwa heri wote tuwe wa relais communautaire, kwa sababu tuelimike ili tuweze kujikinga na magonjwa. Afya
Kwa wote. Maendeleo.
Okay, asante sana. Tutaonyesha watu mambo machache tu. Kwanza ni kwamba tunataka kuonyesha watu kama hiki kilio ni kilio ya msanii. Huyu mwenyewe alikufa ni msanii, alifanya filamu hizi tatu. Alifanya filamu na huyu ambaye tunaita wa kizazi kipya Jackson, nadhani tunamjua. Na sisi ambao tuko hapa ni kama vile wapiga picha kama alivyozungumza, ila tunajiita wasanii, waigizaji wa filamu kama vile karashika za Kitanzania, na sisi hapa tunafanya karashika. Sasa tulitaka kuonyesha kwamba sisi kama wasanii tuna kamchango kadogo. Kamchango ketu ni kwamba huyu ambaye alikuwa ni msanii, kufatana na sisi ni wasanii, tuna kagari hapo nje, tuna gari, na hiyo gari sisi kama wasanii tutamchukua msanii mwenzetu ili twende tumuweke, wala kwenda kumuzika. Wasanii, wasanii, wasanii.
Mani maisha yako fata we dada relon relo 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 sisaswe relo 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 sisaswe. Leo paka ni mawazo wo, wo, hapo naliacha kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Relo, relo, yo, yo, relo, sisaswe. Relo, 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 sisaswe.
Mie wabo,
Relo, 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 sisaswe.
mie wabo.
Relo, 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 six da two.
Kama ni maisha yako fata, we dada, relon, relo, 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 fix that way. Relo, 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 fix that way. Leo paka ni mawazo wo, wo, hapo nalia chango. Kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Relo, relo, yo, yo, relo, fix that way. Relo, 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 fix that way.
Oh, mie wabo,
Relo, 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 fix that way.
mie wabo.
Relo, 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 fix that way.
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi umeruhusu tusononeshwe kiasi hiki? Kwa nini?
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Mlipuko ni ghafla tulipovamiwa na mauti, Bwana ulimruhusu Gata aiage dunia. Ndugu Amosi Manzi, kijana mnyenyekevu, twawakumbuka wote, hatutawasahau Bwana.
Ni Tunavyolia twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike.